Nimefanya uchunguzi, nimegundua Chris yuko South Africa.
Nimepata taarifa Chris yuko South Africa. Kwa hiyo nimeamua kufunga akaunti zake zote za benki.
Baba Chris, hivi unafikiri mtoto ataishije kule ugenini jamani? Kwa nini umeamua kufanya hivyo mume wangu?
Nafanya hivyo, nataka Chris arudi hapa.
Welcome, bro.
I don't need your welcome, bro. Why you didn't pay my rent till now? What are you waiting for?
But I told you about my card.
If you can't pay it right now, I need my house. Otherwise, your mama will cry. Bro, this is South Africa. Do you understand me?
Brother, give me one more chance, please.
Hey, I don't need any blah, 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 blah. I don't need story, bro. I have told you enough. Now I need my house, bro. Please. Full stop. Take your bags and give me my keys. Right now, bro, what are you waiting for here? What the fuck? Hurry up! Bro, don't look at me like that. What the heck?
Jamani, mbona ugali ya mri mnakomba mboga?
Dada nayepunguza gubu bwana.
Gubu gani? Mimi naongea na mtoto narudi bakuli hamna.
Utajijua mwenyewe mtuma uongee. Kwenye kula kuna kuongea ongea.
Ungekomesha mama, ungetia pilipili kama unavyoweka.
Maana kwa Mungu na mtume mboga hamna kweli.
Udugu karibu. Udugu wangu wa mkulima karibu. Jamani, wewe butua, nipe haya maji. Karibu ndugu yangu. Nipe maji. Nyosha mkono basi haraka.
Umemwagia kwenye chakula basi.
Nimelewa jamani, mbona hivi?
Jamani. Ah, jamani ndugu zangu. Mbona tunazalishana hivi?
Tunachokuzalisha kitu gani? Amechanga huyu. Ndugu yetu sisi huyu. Tuna udugu na yeye. Au umemtolea kuchanga hapa? We vipi? Hujui taratibu hapa lazima mtu achange.
Ah, msifanye hivyo jamani, msinifanyie hivyo. Huyu mgeni, hem kueni na nani basi, eh? Udugu wangu achana na wewe kula.
Sikiliza tu. Wewe usimlishe.
Vipi
Sasa utamng'ang'anizaje kumlisha tafikiri mtu mchanga? Kwani unakuwa hivyo? Sisi tumesema huyu asile. Kula wewe kwa sababu ndugu yetu. Na kama hutaki nayo ondoka wewe, hamna kula. Kwanza mjachangia. Yaangalie kwanza. Hivi hivyo wenyewe mnajiona mko sawa nyinyi? Mmetoka huko mmefanya mambo yenu ya ajabu. Mmedanga huko mna majanaba. Hapo mnatujia hapa mnavamia vamia chakula. Tunakuruhusu wewe unajitia huruma ajabu. Mjini hapa mama. Gharama pakula, pakulala hata nje unalala. Mjinga nini?
Nisamee mimi. Maskini hao, achana nao.
Maskini wewe tajiri, mbona umeutolea macho ugali wetu?
Ugali wa dagaa unatoa akili.
Wako
Achana nao.
Mmedanga huko Mnashindwa hata kula.
Achana na sisi.
Sikiliza nikwambie, mimi hata nitaka asile. Kwanza ugali watu wanautia janaba. Wametoka huko kwenye kufanya zinaa, hawajaoga. Wanasikia tu kula hapa.
Twende chumbani, achana naye. Twende, twende ndugu wangu.
Kwenda bwana. Hamna hata haya.
Nyie mbwa nyie. Nyie mbwa. Yaani nimewaheshimu kwa sababu ya mgeni. La sivyo ningekuja ningewapiga katafunua hapa. Yaani mshukuru. Hey.
Na ndio maana ninasema hivi, hii nyumba nataka iuzwe. Mnataka itauzwa, amtaki itauzwa. Mbwa kubwa nyie.
Mbwa mwenyewe.
Unatia aibu. Yaani mna kazi ya kudanga, mnashinda kununua hata chips mkala. Waangalie vile. Wapuuzi sana wale.
Mimi ugali sijui kama nitaula bwana. Ya uza mjenaba. Wao angalia, mtu anapata. Hawajaoga ametoka huko wanafika na kula. Yule ananawa kapa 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 kapa. Sasa maana yake nini?
Sema ujue jana mtoto umetadharau sana. Wewe umeshinda kukwala jana.
Unasema nini? Usinichukulie kiande. Wewe ungeweza vile.
Unakoroma au sio? Oya, mtoto anakoroma, wewe nitakuumiza. Madili uwezo unakuja kukaa maskani hapa. Kakate nyanya huko.
Wa vipi hapo noma nini? Kama mbwai mbwai tu.
Hapa hamna noma wala nini mwanangu. Sema nini mwanangu? Tukio ulilofanya jana mwanangu umebless kinoma afu umechukulia poa tu mwanangu. Yaani kwa tukio la jana mwanangu mimi siwezi ningekuwa kwa sawa godi mwanangu. Alafu mwanangu hizi biashara ndogo ndogo za kupata mara 4000 5000 mwanangu za nini? Wakati waone tukichukua mbala mwanangu tukipala tuende kwa siku napata shilingi 80,000 70,000. Maisha gani ya kubaki kule mwanangu? Kama vipi ishi maisha ya kweli na wauni mwanangu au vipi?
Ufuna ipatipati ngape kanti yini dali kanti kutheni wena uphethe impela kaso hayi bashimani baningi wayefuna ukujola nabafana abaningi na this game na trouble ungiphuzile unjabulo balifithiza ipokoto angisakuthembi no.
Uthini wena? Hi? Wenzani lapho?
Wenzani mjita? Wenzakalani? Wenzani? Mfunani? Mfunani? First
Hamba wena ngumuntu wakho wena.
Hamba wena, hamba wena, hamba wena, hamba wena.
Hamba. Te. Te.
Hebu naomba mfungulie mwanao akaunti. Hivi unafikiri huko ugenini anaishi vipi? Nchi za watu. Kuwa na moyo wa huruma. Isitoshe ni mtoto wako wa pekee tu Chris.
Naomba unielewe. Awe mtoto wa pekee, asiwe mtoto wa pekee, mwache ateseke. Akishindwa atarudi hapa. Sina njia nyingine yote ya kumsaidia mwanaharamu yule.
Na nyie mwe mnaoshaga vyombo, sio kuniachia mimi peke yangu.
Kwa hiyo unahisi humu ndani atakayeosha vyombo zaidi ya wewe nani? Mama yako wewe ndo anapika pika ovyo. Shikamoo mama.
Shika yako yangu niachie. Tangulia mwanangu.
Sasa hapa wapi, huku au huku?
Huku.
Ila mama yako anajizalilisha. Kuona ule mwanaume kaingia saa ngapi? Unajua mimi nimekaa macho hapa sebuleni hadi saa 8 na sijaona mtu anaingia.
Yaani ushinde kujua wewe mbea humu ndani. Ajue nani?
Vitu anavyovifanya hadi aibu naona mimi sasa hivi.
Mbona yeye pesa mamako mkubwa huyo?
Vipi? Mbona mnaniangalia hivyo?
Kwani wewe macho yako umeyafumba?
Marhaba, mjambo.
Hatujambo. Oya, mimi naenda.
Haya poa.
Msalimie mama eh.
Ah, haina shida.
Habari za shule?
Ah, nzuri tu. Niambie mwanangu. Alafu mama, kesho kuna kikao cha wazazi
Mungu wangu. Hicho kikao ni saa ngapi?
saa 4 asubuhi.
Mwanangu, unajua kesho natakiwa nikachukue samaki. Hebu nisikilize. Naomba uende ukamwambie mwalimu kwamba mamangu kesho atakuwa na dharura, hawezi kuja kwenye kikao. Atakuelewa.
Lakini mama, baba yuko wapi?
Shado mwanangu, baba amesafiri. Halafu kila mara nimekuwa nikikwambia hilo. Hebu naomba utulie kwanza. Nenda ndani kabadilishe nguo, ule, upumzike. Baba atarudi, sawa?
Sawa.
Mwanangu, unamwamini mama?
Ndio.
Basi sawa, nenda kapumzike.
Sawa. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Habari za shule?
Nzuri tu.
Shado mwanangu,
Naam.
naomba nilete maji ya kunywa.
Sawa. Mama. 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 Mama amka. Mama. Mama. Mama, nini kimekupata mama? Mama. Mama. Mama!
Muona mboga inavyopikwa. Mtoto wa kike nimekaa jikoni, nimepika maharage, nimeunga nazi. Yaani ukila maharage kama unakula roast ya maini. Sio nyie humu ndani watu kupika hamjui, mnazabika. Wewe. Wewe ugali mkate nani? Wewe.
Kusoma hujui mdogo wangu, hata picha uoni. Nampelekea shemeji yako.
Ha! Shemeji yangu humu ndani tangu lini tukala chakula cha mafungu mafungu? Mwambie atoke aje akae hapa tule.
Amechoka.
Amechoka, amefanya kazi gani? Hiyo kazi ya kutetema? Hiyo umefanya wewe na yeye. Sisi inatuhusu nini?
We mtoto. Wewe. Nakuomba uwe na adabu. Sijui unanielewa? Kumbuka hapa unaongea na dada yako. Sio unaenda kunisemea maneno mpaka yasiyofaa. Eti kanifanyia kazi wewe sana tuso nini? Unataka kazi inayofanywa mimi na yeye akufanyie?
Nani anamtaka wewe mwanaume? Wewe mwanaume maji ya jioni. Mwanaume ukimsukuma na kidole anaanguka rangi mbili. Eh? Mwili mweusi, nywele nyeupe. Nani anamtaka? Hem, nipishe, hamna kuchukua chakula hapa.
We mtoto wewe, unajishaua eh? Eti nani anataka maji ya jioni? Ingekuwa kama umtaki, ingekuwa mimacho inakutoka na mishipa ya shingo na kututumuka, utafikiri unang'oa miogo. Lo, mtoto lana soma kwa kwanza mume wangu alagi maharage. Ana vidonda vya tumbo, hebu toa huko utopolo wako.
Hamna kuchukua hapa. Hamna kuchukua chakula. Jinga nini?
We, jinga la moto.
Huyo mwanaume kama anakupenda kweli si angekuemelea.
Ha! We mwenyewe hapa unaemea. Umetoka huko umekuja hapa kapuku katupu. Una nini?
Na
Maana
Mtu zima ovyo, na ukuku.
Ugali wenyewe uko wapi?
Ugali nimenyimwa, wenyewe wenye ugali wao wamenikataza kuja na huku. Wanasema kama unataka kula ugali uende kule kule.
Hawa watoto mbona wanakosa adabu kiasi kikubwa? Ina maana kweli mimi mtu mzima na mvi zangu nikakae nao pale tonge moja mbili moja mbili. Hii inaingia akilini kweli? Hawajui kama mimi baba yao? Au kwa sababu sikuwazaa ndio maana wanifanya vitu kwa namna hii? Lakini ninachozungumza tu ni kwamba hawa watoto wanatakiwa kunyooshwa. Na dawa yao ninayo mimi, ondoa wasiwasi. Basi kwa kuwa ugali haukupatikana na kwa kuwa jua halijachwa, basi wacha kwanza tustahimili kidogo, tushinde na njaa, lakini mambo yatakuwa mazuri tu.
Hivi mimi nimepata mwanamume au nimepatikana? Eh? Mimi nilitegemea wewe ndo mwanamume, hili lote utalitatua, tutafanya maarifa, tutakula. Eti tutafanikiwa, fanya subira alijacho. Hapo hapo umekaa. Sasa subiri ya donda ufukuzie nzi.
Wewe vinyolo ukindu. Mbona miguu damu damu unapeleka wapi? Wapi?
Baba kanituma.
Wa baba? Baba gani? Wewe una baba wewe?
Nimesikia baba hapa.
Mbona kama hivyo bichi boy?
Haya ni usu. Haya ni usu kapita hiyo.
Kwa ndo hivyo, mama mkubwa kamleta mwanamume nyumbani. Katuambia tumuite
Wewe. Hapo umesema kamleta mwanaume nyumbani? Haya ni usu. Naenda.
Wasikie vinywele. Hizo mimi sizifagili hata kidogo yani. Yaani inawezekana bi mkubwa anamleta fadha katika nyumba, afu mimi sili chochote. Mimi sio mwana familia au vipi? Mnachukua baridi mnakaa vikao vya ovyo ovyo au vipi? Si ndio?
Sasa hapo ni mimi au ni wewe? Wewe si ndo ambaye ukae nyumbani?
Mnanijibu. Mnanijibu? Wasikia? Sifagili yoyote yani mpaka dakika hii hapa yani. Nitakisongesha. Kwanza ana mamlaka gani namtafaza mimi sijui mimi nani? Anamletaje mwanaume sasa? Oh, hizi dharau unajua.
Kwa nini unaenda hapo? Unaenda nyumbani?
Wewe kama nani unaniuliza sasa? Wewe ni nani unaniuliza?
Na kuuliza ulikuwa unaenda nyumbani au unaenda wapi?
Oh, pita hivi. Afa angalia mtoto unataka kunikoromea mtoto wewe.
Nilikuwa nakaa apartment. Sasa kadi yangu ya benki hii naona kama imefungiwa fulani, sio nimepata shida gani. Kwa nilikuwa nikijaribu kutoa pesa mara kwa mara nashindwa. Wakanitimua. Nikakosa hifadhi ya kukaa. Nikaenda kulala kwenye mtaa fulani hivi usiku wa jana. Kwa hiyo wakaja watoto fulani hivi wazuri Natali wakanipiga na kuchukua baadhi ya vitu vyangu.
Mimi mtazame mwenzako mwanangu, hujafeli kukutana na mimi. Kuna wazo limenijia. Kuna mboi mmoja ni 26. Nadhani tukienda pale kwa muelezea matatizo yako, kila kitu kitakuwa sawa. Au unaona vipi? Fresh au vipi?
Oya 26. 26.